Fungua kitabu chako katika Wafalme wa Pili 6:8 mpaka 30, utasoma pale. Basi mfalme wa Shamu akafanya vita na Israeli. Haleluya. Basi mfalme wa Shamu akafanya vita na wana wa Israeli. Biblia inatuambia mtu wa Mungu Elisha ndiye aliyekuwa akitoa au akitoboa siri kwenye lile jeshi la Washamu. Jeshi la Washami lilikuwa likikaa na kupanga ni namna gani tutawaataki wa Israeli, ni namna gani tutawateka wa Israeli, ni namna gani tutapigana vita na tuwashinde wa Israeli. Biblia inatuambia wakati jeshi la Washami limekaa likijipanga namna ya kwenda kuliataki jeshi la Israeli, Biblia inatuambia nabii Elisha ndiye aliyekuwa akitumiwa na Mungu kutoa taarifa katika jeshi la Israeli. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu akalete malaika au akasimamishe malaika upande wako ambaye atakuwa anatoa siri za maadui yako na kukwambia ya kwamba usipite njia hii, wapo watu ambao wanataka kukuua, kaa mbali na fulani, sio mtu mzuri kwako. Haleluya kanisa. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu akainue mtu kwa ajili yako ambaye atakuwa anatoa siri kwa maadui zako na kukwambia ili kuwaepuka. Haleluya. Tukiangalia Biblia hapo, nabii Elisha ndiye aliyekuwa anawaambia lile jeshi la Israeli ya kwamba mfalme wa Shamu amesema ya kwamba ataweka kambi sehemu fulani kwa ajili ya kuja kuiataki Israeli. Lakini ashukuriwe Mungu, nabii Elisha ndiye aliyekuwa akitumika. Biblia inasema hakufanya hivyo mara moja, alifanya hivyo mara kadha wa kadha. Ndiye aliyekuwa akitoa siri, akitoa mambo ambayo wa Shamu walikuwa wanapanga kuiangamiza Israeli. Akawa anasema mfanye hivi, mfanye hivi, akawa anatoa zile taarifa za siri. Biblia inatuambia mfalme wa Shamu akafadhaika sana juu ya jambo hilo. Yaani akawa anawauliza watumishi wake, je, mtaweza kuniambia ni nani ambaye yuko upande wa Israeli? Kwa sababu alishangaa, inakuwaje kila tunachokipanga mfalme wa Israeli anajua, kila tunachokiwaza kuwafanyia mfalme wa Israeli anajua. Inawezekanaje jambo hili? Akauliza watendakazi wake, je, mnaweza mkaniambia ni nani aliyekuwa upande wa Israeli? Biblia inatuambia ndipo mmoja wa wafanyakazi wake akamjibu akamwambia, la hasha bwana, ni yule nabii aliyekuwepo Israeli ambaye anaitwa Elisha. Huyo ndiye anayewaeleza jeshi la Israeli habari zote ambazo huwa tunazipanga kwa siri kwa ajili ya kuiteketeza Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana upo kwenye nyakati ngumu. Inawezekana umezungukwa na mahadui, lakini haujui hadui yako ni yupi. Inawezekana kazini unakofanya kazi, watu wapo wanainua vita kwa ajili yako, lakini humjui anayekupiga vita ni nani. Unaona tu mambo ya heri. Inawezekana uko kwenye ndoa, lakini ndoa yako inakusumbua, lakini haumjui mchawi anayesababishia ndoa yako kuingia kwenye matatizo. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu akainue watu kwa ajili yako. Mungu akamuinue malaika wa taarifa atakayekwenda kinyume na adui zako. Mungu akakuinulia mtu ambaye atakuwa anatoa taarifa za siri kwa maadui zako, anakuja anakueleza ili kuyaepuka au kuziepuka dhoruba ambazo wanakupangia. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Basi Biblia inatuambia mfalme wa Shamu akafadhaika sana juu ya Waisraeli kujua siri zote za jeshi la Washamu. Biblia inatuambia mfalme wa Shamu akawaagiza watendakazi wake waende wakamwambie, wakamtafute huyo nabii Elisha anapatikana wapi. Biblia inatuambia kwamba walipokwenda kumtafuta nabii Elisha wakagundua kwamba nabii Elisha yuko kule Dothan. Ndipo akamrudia mfalme wa Shamu akamwambia, mfalme, tumegundua yule nabii tunayemtafuta yupo kule Dothan. Biblia inatuambia ya kwamba mfalme wa Shamu akakusanya magari ya moto, akakusanya jeshi kubwa la Washamu, akakusanya, wanasema akakusanya punda. Haleluya kanisa. Wakaenda kumpata nabii Elisha kule Dothan. Haleluya kanisa. Biblia inatuambia nabii Elisha Na jeshi nyumbani kwake. Yaani mji ule wote ambao alikuwa anaishi Nabii Elisha wakalia, yani jeshi la Washami likawaataki. Biblia inatuambia kwamba alikuwepo mtendakazi wa mtumishi wa Mungu Elisha. Alipotoka nje asubuhi kumepambazuka, akakuta wamezingirwa na jeshi kubwa la Washami. Wakakuta magari yamewazunguka ya moto, wakakuta punda wamewazunguka, jeshi kubwa la Washami limewazunguka. Biblia inatuambia ndipo yule mtumishi aliyekuwa mtumishi wa Mungu Elisha akarudi ndani akamwambia Bwana, ole wetu. Haleluya kanisa. Akamwambia Bwana, ole wetu, kwani nje tumezungukwa na jeshi la Washami. Ashukuriwe Mungu, wanaomwamini Mungu wananielewa. Biblia inatuambia Nabii Elisha akamjibu mtumishi wake akamwambia usiogope. Hiyo ni katika Wafalme 2:6-16. Akamjibu akamwambia usiogope, kwa sababu aliyo upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Acha nikwambie, haijalishi unapita kwenye nyakati gani, haijalishi wanakuchukia watu wangapi, haijalishi ni wangapi wanakunenea mambo mabaya, lakini walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wao. Wanaokupenda ni wengi kuliko walio upande wao. Wanaokuwazia mema ni wengi kuliko waliokuwa upande wao. Wanaokupangia mambo mazuri, wanaotaka ufanikiwe, wanaokuwazia mambo ya utukufu ni wengi kuliko walio upande wao. Usihangaike, usiumizwe roho, usiwaze, usifadhaike ukasema itakuwaje? Mbona majirani wa mtaa huu wananichukia? Itakuwaje? Acha nikwambie, wanaokupenda na wanaokutegemea na wanaokuamini ni wengi kuliko hata wale wanaokuchukia. Haleluya kanisa. Mfalme Nabii Elisha akamjibu mtumishi wake akamwambia usiogope, kwa maana walio upande wetu, alitumia wingi akasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Biblia inatuambia Nabii Elisha akatoka nje, alipoyaona majeshi yale yamemzunguka, alipoona punda wale wamemzunguka, alipoona maaskari wale wamemzunguka, akaomba akasema. Watu wengi sasa hivi wanapopitia nyakati ngumu hakumbuki kuomba, yeye anakumbuka kuingia mwilini kupigana. Vita yetu si ya mwili na nyama, vita yetu ni ya rohoni. Haleluya kanisa. Unapoingia kwenye dhoruba, unapoingia kwenye changamoto, unapoingia kwenye mahali ambapo unaona kwa hili sitomoki, acha nikwambie, aliyeko upande wako ni mkuu kuliko aliyekuwa upande wao. Walioko na wewe ni wengi kuliko waliokuwa na yeye. Haleluya kanisa. Biblia inatuambia Nabii Elisha akamwomba Mungu. Kwanza alianza na yule mtumishi wake, akamwomba Mungu amfungue macho yule mtumishi wake. Biblia inatuambia Mungu akafanya hivyo sawa sawa na neno la Elisha. Ndio maana huwa tunasema hapa madhabahuni, unapoingia kwenye changamoto yoyote ni lazima useme, yani ni lazima uombe, ni lazima utamke kwa kinywa chako, kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Unapoingia kwenye changamoto unamwambia nini Mungu? Unamweleza nini Mungu? Unalia, unatafuta majirani wa kuwaelezea changamoto yako, unawatafuta ndugu wa kuwaelezea dhoruba zako. Nabii Elisha alipoona amezungukwa na jeshi la Washamu, akamwomba Mungu akasema, Bwana, ninakuomba watu hawa uwatie upofu. Haleluya kanisa. Nabii Elisha akamwomba Mungu lile jeshi la Washami pamoja na punda waliokuja nao pamoja na magari yote waliokuja nayo. Nabii Elisha akamwambia Bwana, ninaomba jeshi hili pamoja na ukubwa wake litie upofu. Biblia inatuambia na Mungu akafanya sawasawa na neno la Elisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akafanya sawasawa na neno la Elisha. Yaani kwa maana nyingine Mungu akawatia upofu jeshi zima la Washami. Je, wewe unapoingia kwenye changamoto leo unaombaga juu ya maadui zako? Kwa sababu ni lazima useme neno ili Mungu afanye. Kuna nguvu ya kinywa. Ipo nguvu ya kinywa unapotamka neno.
Bwana libarikiwe sana. Nabii Elisha baada ya watu wale kuwatia upofu, akalisogelea lile jeshi la Washamu, akawaambia, mnayemtafuta hayupo hapa, mji sio huu. Sasa twendeni niwapeleke, nikawapeleke kwa yule mnayemtafuta, kwa sababu hata mji ambao mmeuingilia sio wenyewe. Haleluya! Yaani ifike mahali uwaombee maadui zako, uwapumbaze akili zao, ili wasielewe kile unafanya, ili wasielewe kile unakitaka. Haleluya kanisa. Kwa neno la nabii Elisha, baada ya kumwomba Mungu, naye Mungu akamjibu nabii Elisha, akawatia upofu. Alipowatia upofu, sasa nabii Elisha akawafanya vile anavyotaka yeye. Haikujalisha walikuja na magari mengi kiasi gani, haikujalisha lile jeshi la Washami lilikuwa, kwa sababu Biblia inatusimulia kwamba ni jeshi kubwa, yani jeshi la Washami lilikuwa ni jeshi kubwa. Nafikiri utakuwa unanielewa unapoambiwa jeshi lilikuwa ni kubwa, yani pengine lilikuwa linabeba watu zaidi ya 1000. Hilo ni jeshi. Lilimfuata mtu mmoja tu ambaye alikuwa anamtegemea Mungu, ambaye Biblia imemtambulisha kama mtu wa Mungu. Yaani ukisoma neno Elisha, Elisha lipo jina Elisha, Elisha, lakini ukipitia maandiko unaona mtu wa Mungu Elisha, mtu wa Mungu Elisha. Haleluya! Yaani ukimpenda Mungu, ukamtumikia Mungu, inafika mahali kumtegemea Mungu wa kweli, ukimuinua Mungu wa kweli, ukimuomba Mungu wa kweli, ukamtegemea Mungu yule anayeishi, inafika mahali watu wenyewe wanaanza kukuita majina yanayofanana na matendo yako. Utasikia mtumishi wa Mungu Riziki, utasikia mtumishi wa Mungu Pendo, utasikia mtumishi wa Mungu Alex. Haleluya kanisa. Utawaambia wakuite hivyo, watakuita wenyewe, kwa sababu Mungu huwa anamtazama mtu na anamlipa mtu sawasawa na matendo yake. Ukipanda ngano utavuna ngano, na ukipanda marage utayavuna marage. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Biblia ilikuwa inamsema mtumishi wa Mungu Elisha, inamuita mtumishi wa Mungu Elisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa akimtegemea Mungu. Haleluya. Wewe unakuja kanisani leo watu wanaweza kusema yule fulani hata yule. Haleluya. Haijalishi watakuita majina gani, lakini mbingu inakutambua. Mbingu inajua wewe ni nani. Usifadhaishwe na maneno ya watu. Usifadhaishwe na maadui waliokuzunguka. Usifadhaishwe na wingi wa maadui unaokuzunguka. Usisumbuliwe akili na maneno mabaya yanayotamkwa juu yako. Usiumize kichwa kwa ajili ya maneno haya. Haleluya kanisa. Kwa sababu Mungu unayemtumikia anaishi. Biblia inatuambia Nabii Elisha akaongozana na jeshi kubwa la Washamu akawapeleka mpaka Samaria. Sasa Nabii Elisha, wakati Biblia huko nyuma inatuambia alikuwa ndiye mtoa taarifa mkubwa, akaliuzi jeshi la Washami. Mfalme wa Shami akamchukia, akaingia nyongo na mtumishi wa Mungu Elisha, akalituma lile jeshi. Sasa hapa ikaja kinangananga. Haleluya kanisa. Alipokuwa anaondoka nao anawapeleka Samaria. Alipofika Samaria na lile jeshi la Washami, mfalme wa Israeli akawaona, akasema hawa si ndio wale Washami niliokuwa nawatafuta? Hawa ndio lile jeshi la Washami niliokuwa nalitafuta. Hawa si ndio walikuwa wanataka kutuua? Akamuuliza mtumishi wa Mungu Elisha, je, niwafanye nini? Lakini Biblia inatuambia wakati wamefika Samaria na lile jeshi lote, Nabii Elisha akamuomba tena Mungu, akamwambia Mungu, wafungue macho watu hawa. Biblia inatuambia Mungu akalifungua jeshi zima la Washami macho yao, wakapata kuona, wakagundua kwamba kumbe tumeingia katikati ya Wasamaria, kumbe tupo katikati ya Waisraeli. Wakabaki wakishangaa. Biblia inatuambia baada ya wao kufunguliwa macho, wakawaona jeshi la Israeli, wakamwona mfalme wa Israeli, wakagundua kwamba wapo katikati ya maadui zao. Biblia inatuambia Nabii Elisha akawa anazungumza na mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akamwambia Nabii Elisha, Bwana, je, ninaweza kuwapiga watu hao? Nabii Elisha akamwambia, utawezaje kuwapiga watu uliowakusanya kwa mkono wako? Watu mateka ambao umewateka kwa mkono wako, Utawapigaje? Wape chakula wale, wape vinywaji wanywe, kisha wamrudie bwana wao. Haleluya kanisa. Sasa ninachotaka kusema na wewe hapa kwamba si kila adui yako unataka kupigana naye vita. Wengine ukipigana na adui yako mwingine vita, unajishushia heshima yako. Inafika mahali unapigana na mtu ambaye sio wa level zako. Inafika mahali unalumbana na mtu ambaye sio wa kiwango chako, unajishushia heshima. Dozi nyingine ya maadui ni kuwapa chakula na vinywaji wanywe, warudi majumbani kwao. Haleluya kanisa. Hauna haja ya kustruggle, hauna haja ya kutumia nguvu, hauna haja ya kulia, hauna haja ya kuomba maombi ya kugaragara. Wape chakula wanywe, warudi majumbani kwao. Haleluya. Kwa sababu wema hauozi. Kimtendea adui yako leo wema, Mungu anauhifadhi. Haleluya kanisa. Na unapoingia kwenye changamoto yoyote, wakati nabii Elisha amefuatwa na jeshi la Washami, hakujitetea. Hakujitetea, aliomba. Sasa wewe unapoingia kwenye changamoto leo, hauombi, una kazi ya kujitetea. Sio mimi. Sio mimi nimefanya hivyo. Sio mimi nimeiba. Sio mimi niliyefumaniwa. Sio mimi niliyesema hivyo. Usijitetee mwana wa Mungu. Usijitetee. Omba, nyanyua mikono yako juu. Muombe Mungu. Unaona unachana nywele unapendeza. Wanataka kusikia habari mbaya tu kutoka kwako. Haleluya kanisa. Biblia inasema kwamba wale waliopo katika nchi za adui watakujilia. Yaani wale ambao sasa hivi wako kinyume na wewe, wako upande wa maadui zako, wako upande wa wale wanaokuwazia mabaya, wako upande wa wale wanaokuloga, wako upande wa wale wanaotaka kukutoa kazini, watakujilia wenyewe na watatubu wenyewe, hautowatafuta. Anayemtegemea Mungu amtafuti adui. Haleluya kanisa. Anayemtegemea Mungu hamtafuti adui. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa vita. Na Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu humpatanisha na adui zake. Yaani matendo yako yakimpendeza Mungu, ukimtegemea Mungu, Mungu atakupatanisha na hata ambao hawakutaki hata kukuona. Wale ambao wakikuona wanasikia kichefuchefu. Ukimtegemea Mungu, njia zako zikampendeza Mungu, maadui wanakutafuta. Tena wanakuambia tunaomba msamaha. Maadui wanakutafuta, tena wanakuletea zawadi. Maadui watakutafuta, tena watakuletea mtaji. Maadui watakutafuta, tena watakuja wapige magoti waombe, waekee mikono. Adui zako. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu anampatanisha na